Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, limefika swali ambapo mtazamaji anataka kufahamu ubaya wa jambo la zinaa, lakini pia sehemu ya pili ya swali hili anahitaji kujua ipi hukumu ya mtu ambaye ana tabia za kuzini na wake za watu. Pale tafadhali tupate majibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda. Sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swali zuri sana huyo alouliza kwamba ni ipi hukumu ya mzinifu. Kwanza hapa duniani anaondoshwa nuru kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, azina yurithu lfaqra, zina inasababisha umaskini.
Wa alaihi wasallam.
Kila ukihangaika kutafuta riziki, Mwenyezi Mungu atakuwa anakurudisha nyuma kwa matendo yako ya uzinifu. Yurithu lfaqra wa yankusu lumra, na inapunguza umri, yani uhai wako utakuwa mfupi, maana utavishwa magonjwa mazito mazito. Wa yuswidu lwajha, na inaondosha nuru katika uso wa mtu, hata akijisugua kiasi gani, hata akioga kwa sabuni ya kutoka Marekani au Uingereza, lazima atakuwa amefifia kwa sababu ya tendo hilo la uzinifu. Uzinifu sio vizuri, na mtu mwenye kuzini na mke wa mtu, hilo ni balaa kubwa sana. Ndio Mtume akasema, manzana bimraati mutazawija, mtu mwenye kuzini na mke wa mtu, udhiba fi qabrihi, kabrini mwake anaadhibiwa binisfi adhabi hadhihi lumma, nusu ya adhabu ya umma huu, ummati Muhammad, wale wenye makosa nusu ya adhabu yao anapewa yeye.
Subhanallah.
Waliyadhu billah.
Subhanallah.
Mwenyezi Mungu atulinde na balaa kama hilo, na atuongoze na atunusuru na janga hili la uzinifu.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Naam,
Jazakallahu shekhe, nikutakie wakati mwema.
asante sana, wa antum kadhalika.
Shukran.